Tunaenda kwenye heka heka bwana.
Jana tulikuwa Kawe.
Jana tulikuwa Kawe lakini leo tuko Katavi. Kuna tukio limetokea wiki iliyopita Katavi huko bwana, kuna mtoto ameliwa na simba.
Katavi.
Katavi huko kuna kijiji kinaitwa Sitalike. Na tukio hili lilivyokuwa ni usiku, mama alikuwa amelala na mtoto wake. Kwa hiyo inavyosemekana yule simba alikuja kwa vile mlango haukuwa imara kwa sababu baba alikuwa hajarudi. Kwa hiyo inasemekana mama mlango alikuwa hajaubana vizuri akijua wakati wote baba anarudi.
Oh.
Sasa badala yake ndo akaingia simba akafanya anachofanya.
Sasa Simba sio huyu aliyecheza jana.
Simba
Simba
Simba mnyama.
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 Simba mwenyewe.
Unajua sasa watu bado wako kwenye zile shamra shamra za Simba Day sasa.
Wakajua Simba Day, simba mwenyewe.
Wakajua Simba kabla mtoto tena.
Simba kaingia mle ndani, kamkuta mama na mtoto amelala, simba akamchukua mtoto wa miaka 6. Mama yule kushtuka, simba anabeba mwanae kwa sababu kulikuwa kuna kuni kuni hapo alikuwa ameshapika na nini, akaanza kumpiga yule simba na kuni.
Simba na
Simba kamng'ang'ania yule mtoto, kampiga yule mama yule simba na kuni wapi? Mama akaanza kupiga ukunga, yowe kuita watu. Simba tayari ameshakimbia na mtoto ametokomea naye porini. Kwa mpaka watu wanaamka pale wana kijiji na nini na nini kumtafuta yule simba hawakumuona. Hata kuna pambazuka kesho yake wanakuja kukuta porini huko, wanakuja kukuta kichwa na miguu ya mtoto, yani tayari simba ameshamla yule mtoto.
Oyo. Oh.
Kwa hiyo kuna mwakilishi wetu yuko kule Katavi ambaye alifika katika hicho kijiji cha Sitalike ambako alienda kuzungumza pale na wanakijiji, lakini nia hasa ilikuwa akazungumze na yule mama ambaye ndo amepatwa na hilo tatizo, lakini akakuta tayari ndugu zake wameshamchukua. Akakutwa pale hayupo, ameenda kwa ndugu zake pamoja na mume. Kwa hiyo alikuta wanakijiji na akazungumza nao. Na kumbe inavyosemekana huyo simba sio mara ya kwanza kuja kufanya hicho alichokifanya hapo kijijini, ni mara ya pili
Afu naambiwa kwamba Simba akishakula tu nyama ya atarudi tu.
ya mtu atarudi tu. Nasikia hicho wanavyosema.
Naambia mimi mwenyewe nasikia lakini sija prove kutoka kwa wataalamu wa masuala ya wanyama.
Mimi mwenyewe nimesikia kwamba simba akikatisha kimla mtu atarudi tu. Kwa hiyo anarudi ni ya pili.
Kwa sababu naambia bwana, naambia bwana nyama ya binadamu ni tamu kwa simba, kwa wanyama wale ambao wamezoea kula nyama za porini. Inakuwa tamu full. Si unajua mafuta mafuta fulani hivi, uchumvi uchumvi, udimu udimu.
Ni mafuta mafuta, sukari sukari, chumvi chumvi.
Kwani udimu udimu wako unaenda wapi?
Mpaka ndimu.
Wewe mwenyewe unajimarinate.
Unajiroast.
Wewe mwenyewe unafanyaga marination alafu ujue ya kama unajimarinate hapa.
Na hili Musa nishawahi kusikia.
Unajitengeneza unakuwa mtamu.
Mimi nakwambia, lakini nimesikia.
Nilikwambia hata mimi nishawahi kusikia kwamba simba akishakula nyama ya mtu wanaambiwa kwamba yeye atakuwa windi tena wanyama wengine.
Naambiwa lazima atarudi. Lakini tena nimeenda mbali nimeambia, lakini ni tatizo la wanyama wengi ambao wanakula nyama.
Halo.
Yaani akishaonja mzigo huyu hapa, nani DJ Scratch Designer? Geah Habibu yuko wapi? Unajua huyu amenona huko.
Sasa tusikilize wananchi wa eneo hilo ambao alifika hapo, mwandishi wetu akazungumza nao kuhusiana na hilo tukio la huyo simba, kwa sababu kama bado yupo, unajua afu ni usiku na kijijini, kwamba atarudi tena yeye kudhuru tu watu.
Ila hatari. Bado kuna hatari hapo.
Aha.
Naitwa Christopher.
Christopher nani? Noel. Unazungumziaje matukio ya watu kuuawa na simba?
Matukio yamekuwa ni makubwa hapa kijijini kwetu, kwa sababu hapa lilitokea huku na lingine likatokea pale nani Mgorokani na Mgoroka mti nani Matandalani itokea hilo. Moja kwanza, natakiwa wananchi wapewe elimu kwamba mazingira wanaoishi ni wanyama hatarishi kama hao. Kwa hiyo mimi kama mwananchi nilikuwa naomba labda hifadhi yetu iendelee kama waendelee kutoa elimu kwa wananchi wanaowazunguka kwamba wanapokuwa wanaishi mazingira haya na mazingira ambayo yana wanyama hatarishi, kwanza moja wapo ni kutengeneza mazingira fanisi yatakayomfanya mwananchi mwenyewe wa mazingira hayo kukaa kujiweka tayari juu ya matukio kama hayo. Maana haya matukio ni endelevu hapa kwetu, sio mwaka huu tu, hata mwaka jana alitukia, umeona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba elimu itolewe moja. Alafu mbili, kuna hao wenzetu wanaokaa mapolini huko. Hao wenzetu wanaokaa mapolini kule, mazingira yenyewe hayamruhusu kukaa eneo lile. Yani yanapolala ni eneo lenye liko wazi kabisa, ambapo mnyama wote mkali anaweza kifika, anaweza akamfanyaje, akamchukua. Kwa sasa mimi nilikuwa naomba kama kuna watu jamii au mwenyekiti au serikali ya kijiji kama wanatembelea kwa au waambie wananchi kwamba wapo huko watengeneze mazingira au manyumba, makazi ya maeneo yale yawe mazuri, ambapo hata mzazi akiondoka kuja huko kijijini yanamfanya kule mtoto anayebaki kule peke yake aishi salama, awamkute salama.
Lakini kweli unajua unaishi karibu eneo labda lina wanyama wakali, afu mlango unakuwa hauko imara kidogo, inakuwa tatizo. Mwananchi mwingine huyu hapa.
Sasa wanyama wanapo nani, labda kitu ambacho kingeshauriwa kifanyike, labda kuwe na ulinzi maalum, labda kuangalia labda kwa hali ambayo wanyama wanapozagaa kuja huku, nani uelekeo uwe nini, yani kama serikali itasaidiaje kwa kuweza labda hao wanyama kudhibitiwa, labda hilo ndio lifanyike.
Mimi siwezi kusema uzembe kwa sababu kama kwa mfano kama ile la juzi ile nani mnyama amekuwa ameingia kwenye eneo la makazi. Sasa anapoingia kwenye sehemu ya eneo la makazi, ina maana mnyama ndiye ameingia ya watu, sio eneo la kusema kwamba amenani, sio watu wamemfuata. Labda hilo ndio lingetafutiwa ufumbuzi, wakae watu wa majirani ambao wahusika walio jirani wana wanyama pori pamoja na wananchi, waone watadhibiti vipi. Hilo hilo la nyumbani.
Hao ni wananchi wa eneo hilo, kidogo walikuwa wanajaribu kuleta maoni yao kwamba pengine ulinzi ufanyike
Yeah.
kuhusiana na swala hilo la wanyama wakali kuweza kufika kwenye makazi yao. Lakini pia mwakilishi wetu alizungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho kutaka kujua kwanza atasimulia tukio lilivyokuwa, lakini pia vile vile wana mpango gani, kwa sababu kama ni mara ya pili simba anarudi kwenye kijiji chao, wanajipangaje?
Mimi kwa jina naitwa Christopher Angelo Mrisho, ndio mwenyekiti wa kijiji hiki cha Sitalike. Kwa ujumla tu labda niwaeleze Watanzania wote na viongozi wa juu kwamba kijiji changu cha Sitalike ni kijiji ambacho kiko karibu na hifadhi. Kuna wanyama ambao wana move usiku, hasa nyakati za usiku, kipindi cha kiangazi, wanatoka ndani ya hifadhi wanakuja huku kijijini kutafuta malisho na wengine tu kuzulula tu, mfano boko, nyati, simba, twiga wanakuja sana huku kijijini. Sasa lile tukio lilivyotokea ni kwamba limetokea kwenye maeneo ambayo ni ya wakulima. Kuna wakulima ambao kiangazi wanalima, kuna wakulima ambao masika wanalima shambani na ikifika kiangazi wanarudi kijijini, na wengine wanabaki huko shambani kwa sababu ya tumifugo twao. Mtu mwingine ana tumbuzi, mwingine ana tung'ombe twa kulimia, kwa ndo wanabaki huko shambani. Sasa ilivyokuwa tukio, sisi tulivyoenda pale asubuhi, tulivyohadisiwa na yule mama, ni kwamba walikuwa wamelala usiku. Yaani ukiangalia ile banda lao la kulala haliko imara kwa ujumla. Kwa hiyo walikuwa wamelala karibu na zizi la ng'ombe. Sasa wakati simba anaenda pale usiku, akaingia kwenye banda lao hilo ambalo walikuwa wamelala, ndo akamkamata huyo mtoto na kuanza kukimbia naye. Mama amefukuza kwa sababu ilikuwa ni usiku na akawa hana company, akaamua kuacha. Asubuhi majirani na ndugu wakakusanyika pale, kaenda kutafuta. Tumetafuta, wametafuta, wametafuta. Tulichokuja kushuhudia ni fuvu tu la kichwa na nafikiri kama mifupa miwili hivi ya miguuni ndio tulioiona. Hicho ndicho ninachokifahamu.
Mmesikia mambo haya yalivyokuwa. Mwenyekiti anaendelea.
Maeneo ni maeneo rasmi, isipokuwa ni maeneo jirani na hifadhi.
Sasa nini kifanyike?
Kitu ambacho sisi tunahamasisha ni kujenga makambi mazuri ambayo, yani makambi imara ambayo mnyama hawezi akaingia mle ndani. Hicho kitu tunachohamasisha. Na umefika wakati wa kiangazi kama huu, maana shambani wanabaki watu wachache sana. Wenzao wanapohama kutoka kule shambani wanasogea huko center kijijini, basi wahame wote. Yale yabaki tu ni maeneo ya kilimo, tulime masika, kiangazi turudi kijijini. Ndicho tunachohamasisha sasa hivi. Na pia mimi nilikuwa nataka kukanusha kwa sababu tumesikia kwenye vyombo vya habari wanasema kwamba wananchi wamevamia maeneo ya hifadhi. Hapana, wananchi hawajavamia maeneo ya hifadhi. Wako kwenye eneo lao halali la kilimo ambalo lilitengwa kisheria, isipokuwa tu lile eneo kwa sasa hivi bado tuna ugomvi na TANAPA. TANAPA wamehama kwenye mipaka yao halisi, wameingia kwenye maeneo ya wananchi. Sio kwamba tuko kwenye eneo la hifadhi, lile ni eneo la kilimo kabisa ambalo linatambulikana kisheria.
Jamani.
Na imani ndugu zetu wa wanyamapori wanaweza kutupatia msaada mkubwa zaidi kwenye hili, kwa sababu wanaweza kufanya msako na kuweza kubaini. Ni kama kilichotokea hapa tukadhani chui chui, unakumbuka?
Kumbe ni ya upori.
Kumbe nyaupori tu yule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani wenzetu wanajua zaidi na wana utaalamu huo wa wanyama, watusaidie. Lakini katika hili mama Ashibaye, kwenye kunogesha toka tunaondoka, natamani sana kama tuondoe yani doubt yetu au tetesi hizi kuhusu simba akila nyama au mnyama anayekula nyama ya binadamu haachi.
Za
Nadhani kama kesho
Mimi natafuta watu wahusika eh?
mimi nimewahi kusikia kweli, lakini sijui kama kweli.
sasa kwa mimi kusikia kesho tutafuta watu wanyama pori ili tujiridhishe tu, alafu tuachane nalo kwamba ni kweli au
Ama sio kweli.
Sio kweli.
Lakini pia na wakazi ambao wanaishi maeneo hayo ambao kuna wanyama wakali, pia na wenyewe wajitahidi kutengeneza nyumba zao kuwa imara, na hasa milango.
sio kweli.
Yeah.
Maana mpaka simba kaweza kufungua mlango na kuingia.
Sasa simba nao huo mlango wa namna gani wa special design
Yule
Yaani ni nyumba yani ilikuwa sio imara.
haogopi? Kwa sababu simba hana mikono, manake kaingia na kichwa
Kasukuma tu.
tufu kule.
Ikawa balaa.
Lakini Musa wanasemaga Simba mikono yake ya mbele ina nguvu kubwa sana.
Hata kama hawezi akaingia studio kwa mlango wetu. Hata afanyaje hawezi kufungua.
Afungui kweli, afungui hata iweje. Afungui kabisa.
Yaani ndio ina nguvu lakini haina nguvu ile kwamba aruke sijui apush kama wanyama, hamna, sio hivyo.
Hawezi.
Ila umesema tuwaite askari wanyamapori kwa ajili ya ufafanuzi. Na hili inaweza kwenye hili.
Lakini kwenye hili napita general. Ah, wewe mlango huo? Ah, piti nao na mlete.
Lakini pia mimi swali langu litakuwa moja kuhusiana na huyu sasa mnyama, tuseme simba anapokuwa amekula sasa nyama ya mtu.
Mlete. Na yeah.
Alafu tukasema kama tunafikiria kwamba anaweza kawa haachi.
Ndio.
Kwa wanyama pori mnyama kama huyu anafanyaje sasa?
Ndio askari, ndio hilo swali la kwao wanyamapori
Ishagundulika huyu.
Maana hata basi kama ndio hata wenyewe pia wanaweza wakaliwa vile vile polisi wa wanyama pori askari.
kesho. Na ukijaribu kuuliza uliza lazima kutoka kuna kesi za namna hiyo. Sasa unajua ajali pala pa kazi.
Ni kweli.
Lazima zitakuwa zimesha kutokea.
Yanatokea.